Leo tulipata walaghai, wale tunawaita kwa kizungu fraudsters, hapa Machakos Shopping Center inaitwa Kimangu Shopping Center. Hawa walaghai jana waliingia wakiwa na gari aina ya Axio, Toyota Axio ya white, wakiwa wanne, wanaume wawili na wanawake wawili. Walikuja kwa hilo duka na wakaomba wauze hizi bidhaa ambazo ni bidhaa guni. Wanapurport kuwa ni seafood and then it's very expensive, bei kali sana. But ukifungua ndani unakuta ni ile chakula inatumika na afisa wetu wakiwa msituni katika operation areas. Either utakuta ni maharagwe ama mananasi, nanasi ama beef. But wanaenda kwa kompyuta wanajaribu kutoa karatasi, then they purport it to be seafood and very expensive, na wanakuwekea picha ya samaki ikila hiki chakula inakuwa kwa haraka sana. So jana walienda wakawacha hizi mbili kwa bei ya kila moja 15,000, 15,000, na wakasema watarudia leo. Leo the same car at around noon imekuja ikibeba mwanamke mmoja na mwanaume. Wakaenda kwa ile duka, lakini hawakupata yule walimpata jana, wakapata mwenyewe Mr. Mulwa. So wakati alijaribu kuinquire ama kuwauliza ni nini wanataka na ni akina nani, wakajaribu kumweleza jana waliwacha hizi bidhaa na wamekujia hela 30,000. Alijaribu kuulizia bibi yake ambaye alikuwa kwa duka jana na aliyaona hawa. Amethibitisha leo ya kwamba aliwaona. Basi ikawa Mr. Mulwa akagundua hawa ni walaghai na akawaambia wangoje kidogo awatayarishe, na pale akatoka nje na akaita polisi. Polisi walikimbia kwa haraka na wakawafumania pale wakingoja hela. Basi walishikwa wakawa arrested na wakaletwa hapa katika kituo cha polisi cha Machakos. Saa hizi tunawatayarisha ndio tupate kuwapeleka kotini. Ningependa kutahadharisha wananchi, tuko na walaghai na nyingi sana siku hizi. Hii ni group moja inalaghai watu kutumia vitu kama hizi, na wamelaghai wengi sana. Tuko na kesi nyingi, but ni timu tofauti tofauti. Mtu akija kukuuzia bidhaa na hujui na hujawahi nunua, fikiria sana. Usikimbilie kwa sababu umeambiwa hela ni nyingi na utapata faida kwa wingi. Mwanzo fikiria, uliza mawaidha, consult kabla hujaanza hii business. Utalagaiwa.